J, what's poppin', ladies and gentlemen, everybody, this is JRTV nyumbani kwanza na uko na your only favorite DRIAA, you know what I'm saying? Cha msingi usisahau kusubscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kinachoendelea right now A-Town kuna some like beef au mvutano baina rappers wawili kutoka hapa hapa A-Town. Namzungumzia Fido Vato kutoka Vato Loco Gang ambaye pia ni Fadhawi Seo Machaliwa Tundu MW na Davan Trap aka Juma Nyoso wa rap. Mbali na beef, wa jamaa bana wana kazi zao ambazo wanatarajia kuachia soon, ambapo hatujui kwenye hizo kazi ndo itakuwa kama diss fulani au ni vipi. So few days ago tulimcheck Davan akazungumza ya kwake, lakini pia ikabidi tumcheck Fido bana ili kuweka mambo sawa, na hii ndio hali halisi ilivyokuwa bana. Fido alituambia yuko pande za Ololo, so kama vipi tumuibukie. So without no delay JRTV tukaibuka paka pande za Ololo bana, na hivi ndivyo ilivyokuwa mzee.
Zuka sana, mambo vipi? Hapa tuko ndani ya Ololo. Ololo, si unajua ile ngoma, hakuna mtaa wa kichizi kama Ololo, ndo hapa sasa yani makila kitu anapatikana. Ile makila kitu ambayo ipatikanagi uhakika hapa inapatikana. Hawa watu wanapenda mziki kwanza, afu watu wote ni wa Ololo. Na sisi wenyewe tumezaliwa Ololo. Na ndio maana tukaamua tulete sasa ukweli kwenye mtaa wa Ololo. Yani sio tunaimba imba tu afu hatuonekani na watu wa Ololo. Lakini ukisikia ile ngoma ya Ololo ndio inaongelea kila kitu kinachoendelea hapa. Hapa kuna miraka wa kutosha, kuna majambazi wa kutosha, kuna machizi wa kutosha. Ndio maana Ololo. Na kuna pira ambalo lazunguka hapa 24 hours. La lokota lina la lokota. Ko salama, sema mjazingua, mkiwazingua wao huku mnabidi mjilinde. Si unajua inakuwa ni mbaya. Sababu unapoongelea Ololo, Ololo ni mtaa ambao umetoa mastaa wote wa hip hop Arusha. Imeitoa Nako Tunako, imewatoa kina Spark Dog, imewatoa kina Ibra da Asla, Lord Easy. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani ya Nako Tunako. Kwa hiyo Ololo ni mtaa mmoja wa kistaa sana. Na ukisikia mtaa wa wajanja, hamna mtaa wa wajanja kama huu hapa. Hapa unaona watu hivi la yeye, hamna fala hata mmoja hapa. Nizungumzia mimi. Sasa wanakaa PPF huku wakiamka wanapikiwa mayai mawili. Sasa wafanisha na manyang'ao huku aisee. Huku si ni mbaya. Kwa hiyo sisi tumeishi mtaa wa mbaya. Hatujaamka ile asubuhi sijui tumepewa vimayai mawili, sijui umpelekwa na kibegi shule. Huko ni ndo ile yani umeamka muogo. Ndo hivyo. Mazake atakuwa amemchezea dingi yake ndo maana anabonga bonga. Anabonga nini kuhusu machizi wa Ololo? Yeye hawezi hata fika hapa, akifika hapa anaweza umeelewa? Mtaa wa Ololo unaeleweka. Yani kwanza hata akipita huku manyang'ao tu. Nani, hebu ngoja kama kuna mshabiki yote anamjua Davan hapa. Davan ni nani? Kuna mtu anamjua Davan? Ni nani? Hamna. Watu wanaojua Watundu ni wangapi? Wanaojua Watundu? Wanaojua Fido Vato? Umeona? Aya, ukweli uko mtaani huku. Kwa hiyo mimi nashindana na upepo. Kwa hiyo anaongea ili apate kiki, anasema wana oh, Steve Fido Vato nini? Akija live live na mkata mambao kwanza. Si unajua? Amnaga ile really eti beef ya ndo nani huyo? Tunaona machizi hata hamjui. Mtoto wa mashavuni, mtoto wa mashavuni anadisi machizi. Unasikia bana kitu anaweza fanywa huku. Kwa hiyo yani huo ndo ukweli wa mtaa. Hapa na mwanangu kwanza Kichomi.
Oi.
Hebu njoo bana hapa wape kwanza laini kadhaa.
Oi.
Huyu hapa ni mwanajeshi.
Peace out, my niggas.
Hizo ndo namba za Ololo.
Yo. Gang shit, my nigga.
We mwenyewe umemhoji Davan. Kincheki mimi ukimcheki Davan nani mchumba? Kwanza Davan ana kidimpo. Mchizi anaye kidimpo. Yaani akismile hivi tundu. Kwa hiyo ana majilasi ya dada yake kuguswa, anasema ananidisi mimi kwenye mziki. Kwa mziki upi waliokuwa nao? Mtoto wa hapo sasa.
Dada anauza nyago ile pale.
Anauza nini? Nyago. Tundu. Njoo Tundu. Njoo dogo Tundu. Huyo hapo sasa, hawa hapa.
Hii ndio new generation ya hip hop ya Tanzania itakuwa.
This new generation. Yeah.
Lakini hatuwezi kuwapa watoto wa mama waliokula mayai mawili huo umezaliwa PPF eti tuwape hip hop. Hapana.
Unajua if you are a small mind person huwezi kuelewa. Unajua? Unaangalia venye utaelemea maisha, una venye utachorea, so unaangalia venye utachorewa, utachorea. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Hakika hiyo imemalizwa hiyo. Hiyo imeisha, hapo ni baridi. Hakika baba. Imeisha hiyo. Nasema hivi, njoo na chingili, mraka wa kibongo watu fagili. Njoo na chingili, mraka wa kibongo watu. Afu njoo na chandandu na mambo ya gongo ya ma. Oh, njoo na chandandu na mambo ya gongo ya mabadu. Huo ni mzuka wa mtaa.
Yeah.
Ndio huo mwanangu, mzuka wa mtaa. Afu neno la mwisho kwamba yani unavyotuona siki na Fido hapa, siku si tunapiga hiyo mauzimba mautajiri, huu mtaa mzima unapona. Yani si tuko kwa sababu sisi bila hawa sisi tusingekuwa hapa, na hilo hatulisahaugi. Sisi ni machizi wa Chuga, tunaobaki Chuga, tukimbilii da. Unaelewa? Yani hela zetu sisi tutapata, tutakula na watu wetu. Mimi yenyewe nitakuja nachukuaga mraka na sio kitu wa kuuliza, nalipa. Kwa hiyo hela mimi nitakaingiza kwenye mziki lazima nile na watu wangu, na nitastiki hapa hapa Chuga.
Moja mbili ya tatu. Kabisa kabisa. Yeah.
Yani impact ya street umeiona hiyo, machizi na mizuka. Sio kwamba sijui eti na tunasema labda ukweli huu hapa. Mtoto wa mayai mawili hata tuweza. Kama anatuweza mwambie aje street huku saizi akutane na manyang'au.
Soma sela tu mpaka mamanzi wana mizuka sehemu yenyewe anaimba.
Yaani mpaka mamanzi.
Hadi mamanzi huko wana mizuka.
Sasa hivi mmepata mzuka video ambaye sasa hivi inakuja, kuna video ya Wape, alafu Jumapili kuna kazi mpya naachia na P-Funk. Tunashoot video na P-Funk. Mimi nimerapu na P-Funk amerapu huko ndani. Yani Baba Paula. Ndio tuko yuko Chuga sasa hivi, amehamia Chuga P-Funk. Kwa hiyo tuko naye, ni mwanetu. Suni tu, unajua suni tu. Sababu Mondi ni mtu wetu, kwa hiyo hana shida. Kwa hiyo Wachuga na sisi tuko Chuga, tunatakiwa tuinue mji wetu wa Chuga. Hicho ndio cha muhimu sana. Sio tukimbie mji wa Chuga. Tubaki hapa hapa tuwe mastaa hapa na tuwatoe watu wetu. Si unajua? Ndio hicho baba. Sema lingine. Tuna shoot video na P-Funk, ngoma yangu mimi na P-Funk na mchizi mmoja anaitwa KKM. Ndio hiyo ngoma inakuja mpya, alafu tutaachia Wape. Tulienda kupiga kambi na P-Funk huko Meru, huko mlima wa Meru. Tulienda mimi, Rapture na Zola D. Tulienda piga kambi kidogo, cheki mazingara. Kuna ile Lisa part 2 ile ilikuwa inamaliziwa, kwa hiyo tumeshamaliza ile Lisa part 2. Kwa hiyo tunaendeleza mikandamizo. Wana hip hop kwa A Town kwa ujumla, watu wakaze nini, alafu wale ma hip hop wa zamani waache ulevi wa kiboya, wanatakiwa wang'ae. Sio ma MC mnakuwa wachafu wachafu kiboya. Takuwa wapige waache mang'ari. Unajua ma MC wanapiga paka ma Diamond Diamond hivi. Wanatakiwa wang'ae, alafu wasisahau mtaa, wasio mabisho. Watu wao wakija kuwapa dala wasijidai kuna tanata nini, kwa sababu bila watu hawawezi kuwa huko. Kwa hiyo waje watembelee mitaa, sio una rap hip hop afu onekani mtaa.
Tunawapenda sana Arusha. Tunaibeba Arusha na Tanzania nzima. Tunapeleka mziki wa Arusha to the next level. We rise Arusha to the next level. One love. Tunawapenda sana watu wetu.
Ngoja Kashaga anza. Oya Kashaga, hebu wape freestyle kwanza.
Oya oya.
Vichwa vyetu hivi.
Hii dunia so ya kucheka na kima, naweza kupa hai ila tano so lazima. Naweza nkaa kichafu nka akti ni mzima, naweza nkaa na kitu afu nkamua kukunyima, naweza nkaa na jua afu nkamua kukupima, naweza nkafanya mambo ya kitoto kwa akili ya utu uzima, naweza nkafanya jambo na mtoto afu mimi ni mtu mzima. Pesa makaratasi, cha muhimu ni uzima. Natembea na laini japo simu ndo imezima. Wadada wanavyoringa na hizo hips za Kichina. Nkianza rap naweza rap paka kesho. Sasa mi nashona inaweza ikaja kwako mesho. Muziki wa karibu mi nitafanya maboresho. Yo man. Naitwa Shushaga Ranking KSG Honey Badgers Badas. Ni uwezo usio na jina kwa sababu unajua kwenye mziki lazima uelewe sehemu fulani, kama unavyoona tuko na mabro hivi, kwa hiyo taratibu taratibu wataelewa mimi ni nani, au sio? Sasa hivi waone uso tu kwanza.
Huyu ndo Anibajas Badas.
Yeah man.
Huyu ni MW Mwachaliwa Tundu Generation.
Tuko na Kichomi Dax hapo.
Tuko na Kichomi Dax.
Hebu Kichomi mwambie this niggas hater.
Yeah, yule nigga hater.
This nigga hater.
Sharp MC. Safi so mchafu MC. MC naye hustle. Solege kaperege mimi fighter. Striker. Hyper ya marapa kama Bongo Flava nkaka stoki kapa nikwambie blacka. Nacheza deal mingi mingi usincheki pole pole hapa A-Town. Lazima uwe mkali kisukali so butu kutu tema release kali kamtutu ndo maana I'm telling you cheki good sin thubutu shurutu tachenji utaniona sina utu kama butu sesese ko baba ako tambaa mbele ukalegee kwa mama ako bado nipo machoni mwako moyoni mwako nakupa gaza bab kiniona usiwe na mood na kumada makusudi kama vipi nenda kajipanga lafu rude full soul hip hop kila fake MCs na sururu mini lulu ya hip hop pap na wasulubu kwa mistari hatari na nakaza sana kamba.
Oh.
Sober man.
Bitch ass nigga.
Hakika hiyo sasikia hiyo. Hatugombani crowd, tumevishwa na street. Hakuna real MC, wenge la wauza juice na wenge la wauza chipsi. We ni chotara wa kizungu, mbona umetoka kama hoyo? Muulize mazako, dingi yako atakuwa amemchezea ile yoyo. Mi ni mixa kidosi, ile mixa kiblaki. Kama ni steering ni mituni cha karaboti. Uwezi shindana na mimi, nimemgusa paka dadako. Simraka wa kizungu alikuwa anajibana lepatio. Watoto wa kizungu mlioadaptiwa kule Dollies. Nyinyi marap cartoon midoli.